Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinakujuza masuala mengi tu ambayo yanajitokeza nchini Kenya, iwe ni katika siasa, iwe ni katika masuala ya kijamii, hali kadhalika masuala ya kiuchumi. Wiki iliyopita tulikuwa na Bi Upendo Nkone ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za kiinjilisti kutoka Tanzania. Lakini leo tutajadili swala ambalo ni nyeti sana hapa nchini Kenya, swala la uaviaji mimba. Inakuwaje Kenya kumekuwa na hulka kama hiyo, na hatua zipi zimechukuliwa kufikia sasa na changamoto ambazo zinakabili suala hilo? Je, serikali inasemaje kuhusiana na hilo na sheria vile vile inasemaje kuhusiana na hilo? Tuna wakili na tuna profesa ambaye anahusika na masuala ya tiba na kadhalika, hali kadhalika mwanaharakati katika studio hivi leo. Kwa hivyo nitawapa nafasi hii wajitambulishe, alafu tuanze ngoma kabla muda hujakwenda sana. Karibuni sana wageni wangu.
Asante.
Aya, jitambulishe.
Asante.
Kwa majina naitwa Akech Aimba na natoka shirika ambalo linaitwa Pearls and Treasures Trust. Tunahudumia akina mama na akina dada ambao wameavya mimba ili wapate
Naam. Kujitunza.
kujitunza na kuheal after kuavya mimba.
Naam.
Yeah.
Profesa, labda jitambulishe.
Naitwa Profesa Joseph Karanja, nafundisha katika chuo kikuu cha Nairobi na pia ni daktari Kenyatta National Hospital na hospitali zingine kubwa hapa mjini.
Naam. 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 Unavaa kofia mbili, unafundisha pia ni daktari. Fedha nyingi.
Napata tu salari moja.
Wewe wewe na fedha zako.
Naam, wakili.
Naam, mimi naitwa Haron Ndubi, ni wakili hasa kuhusiana na sheria ya umma ama public law, sheria ya kikatiba, hata sheria ya jinai vile vile nashughulika nayo, na niseme ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Kuna watu wanasema wewe ni wakili mwenye utata, lakini sawa, hilo ni baadaye.
Naam.
Tuanze Bi Aimba, labda kwa ufupi unaweza elezea kisa chako, pengine haya mambo ya uaviaji mimba yaliwahi kutokea?
Ndio, nilikuwa nimemaliza masomo yangu ya high school.
Naam.
Na kuja Nairobi unapata unajiunga katika kundi tofauti tofauti, so nikaanza kukua, unajua ile maisha ya Nairobi ya kujaribu kuwa katika relationships hapa na pale, so nikajipata niko na mimba, na katika hiyo harakati sikujua nitafanyaje, na nikamuuliza mtu ambaye nilikuwa naheshimu mawaidha yake, na akaniambia hauwezi enda nyumbani ukaambia mamako kwamba uko na mimba kwa sababu uko na college inakungoja, uko na maisha ambayo inakungoja mbele, na mtoto saizi atakukatizia hiyo maisha.
Yeah. Naam.
So yeye alikuwa wa kwanza kuni introduce kwa kuavya mimba, na nikaavya mimba yangu ya kwanza, na lakini badala ya kuavya mimba yangu ya kwanza, kitu ambayo nilihisi wakati huo ni kujisikia kama mtu wa maana ulinitoka, kwa sababu nilipojiangalia ndio hiyo crisis imekuwa solved, lakini kindani kuna kitu kilikufa ndani, unaona.
Inakusumbua.
Na kwa sababu ya hiyo relationship ya pili ambayo niliingia haikukuwa healthy ama ya maana, kwa sababu nikihisi haya maneno yote, unajua unajisikia wewe si mwanadamu
Yeah. Wa kawaida peke.
wa kawaida, relationship ambayo unaingia inakuwa unhealthy.
Naam.
Kwa hivyo nikakuwa na mimba tena, nikaavya mimba tena, lakini wakati huo nikajiambia siwezi endelea nikiishi hii maisha, so nikajiambia kwamba lazima nijitunze na lazima nijilinde.
Na Profesa Karanja, wewe ni profesa vile vile daktari, unafanya katika hospitali ya Kenyatta ulivyosema.
Yes. Yes. Yes.
Hivi visa vya utoaji mimba vinawafikia nyinyi mkuwa pengine katika sehemu zenyu za kazi?
Zinatufikia sana kwa sababu kama Kenyatta National Hospital kila siku tunatibu wasichana au wanawake 10 au 15 kila siku. Wale wamepitia kwingine kule, pengine wameharibiwa sehemu zao za uzazi, Na tunawatibu kila siku kila siku, leo 15, kesho wengine. Kwa hivyo ni problem tumeona imezidi sana
Lakini unasema visa 15, mi naona ni vingi sana
kila siku.
kwa siku moja.
Hiyo ni mingi. Na unajua,
Mnafanyaje hao watu wakishakuja baada ya pengine kuwatibu? Mnasema tuenda nyumbani ama mnawapa ushauri?
hapana, hapana. Kumaliza hii shida inatakikana kufanya kazi ya kuzuia first, kuzuia mimba wakati ule, ikiwa wakati wa msichana haijafika, ikiwa hayuko tayari kuangalia mtoto. Kwa hivyo kama kisa ya dada yangu hapa, wanakuwa cancelled na kuwa wale wanahitaji contraception au njia za kukinga mimba ingine wanapatiwa.
Naam. Wakili Harun Dubi, nyinyi mnatetea kila mtu mnapokuja, hizi kesi za kuavya mimba zinafika mahakamani?
Huwa zinatokea mara nyingi, lakini jambo la kimsingi ni kwamba serikali yenyewe kwa sera zake ndio iliyo potea njia, niseme ama kupotea mwelekeo, kwa sababu sheria zetu zinaashiria kwamba uavyaji mimba au kutoa mimba ni haramu,
Naam. Ni haramu.
lakini tunajua kwamba kuna anuai zinatokea wakati inastahili kwamba mimba ambayo mtu ameipata iwe ni kwa muda au aliyoipata, umri wake na jinsi ilivyo, inawezekana kwamba ikawa ruhusa kuitoa. Lakini sasa kwa sababu serikali imesema kwamba ni haramu kuitoa, kwamba ni batili ya sheria, ndio sababu unapata kwamba wasichana, wanawake ambao labda huenda wakajipata katika nafasi ya mwenzangu hapa kutoa, au daktari yule ambaye kama profesa ambaye atasaidia kuitoa, inaangaliwa kwa mujibu wa sheria kwamba ni kosa la jinai.
Naam.
Nafikiri kwamba katika nchi hii tunastahili kuweka sera na mistakabali ambayo inaweza kuonyesha kwamba ikiwa kuna sababu maalum ambazo zinaeleweka kwa mujibu wa katiba, kwa sababu katiba inaeleza kwamba uavyaji mimba hauruhusiwi ila kwa maono au dhana ya mhudumu wa afya au kwa jinsi ya sheria inawezekana. Kwa hivyo kuna ule uwezo wa kusema inawezekana. La pili ni kwamba haiwezekani ikiwa yule mtaalam kama profesa hivi yeye mwenyewe ameenia ama ameona kwamba saizi inastahili kufanyika. Kwa hivyo sheria haitusaidii sana kwa sababu ya kwamba licha ya katiba kusema kwamba au kuahidi kwamba inawezekana, zile sheria zingine zilizotungwa chini ya katiba zinasema kwamba haikubaliki.
Naam.
Ndio unapata kwamba wahudumu wa afya wanakuwa na hofu kubwa ya kusaidia yule ambaye anastahili kuondoa mimba ambayo haistahiki kuwepo, au kina mama wenyewe ambao wanakuwa na shida hiyo wanajiona kwamba watakabiliwa na
Naam. Na matatizo.
hilo suala la kisheria.
Naam. Naam.
Lakini jingine la kuongezea ni kwamba kuna dhana zingine za kidini ambazo huenda zikakatiza ile nafasi ya kuondoa mimba kama haistahiki, au tukisema kama mfano kwa dini ya Kiislamu kuna muda ambao unawekwa kwamba ikitaka mtu kuondoa mimba ikifika siku fulani, nafikiri ni siku 40, mimi sio Muislamu
Kuna watu wanakuita Haruna.
kwa jina, lakini kwa dhana vile vile nakubalia dini kwamba ikifika siku 40, sijui ni siku gani, kuna uwezekano kwamba unaweza kuiondoa ile mimba ikiwa unahitaji kuiondoa kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Na mimi nimekuwa nasoma baadhi ya taarifa zimesema kwamba kama mwaka 2012 nafikiria takwimu zilikuwa zinaonyesha karibu watu karibu 500,000, 500,000 walikuwa wametoa mimba humu nchini na mimba zenyewe zinatolewa kwa njia ambayo si salama.
Nusu milioni.
Lakini kabla ya hilo ambalo nafikiria daktari atalijibu, wewe ni nini ilikufanya kuwa mwanaharakati wa kupinga hizo jitihada kabisa za mimba kutoa, na ukaja hata katika vyombo vya habari kusema kwamba unapinga swala hilo?
Napinga hilo swala kwa sababu ukiangalia mwanamke, hakuna katiba ambayo itakatiza kwamba mwanamke anaposhika mimba, wakati hiyo yai na hilo sperm zinakutana, mwanamke kihisia anajua kwamba ni mtoto.
Naam.
Hasemi ni mayai ama hasemi ni embryo ama hasemi ni fetus.
Naam.
Katika akili yake kuna kitu ambayo inaitwa natural law inamwambia kwamba atakuwa mama, na kwa hivyo akiavya hiyo mimba, hiyo hisia zake zinamwambia kwamba ametenda kitu kibaya.
Naam.
Si kwamba ni lazima awe Mkristo ama awe anaenda msikitini, ama ni hiyo natural law ambayo iko ndani ya mwanamke inamwambia kwamba mtoto wake amefariki na ameparticipate katika kuua huyo mtoto, unaona. Na kuna vitu ambavyo kihisia na kisaikolojia ambayo mwanamke anapitia wakati ameparticipate kuua mtoto wake, haijalishi sababu ambazo zilimfanya afanye hivyo.
Naam. Zilifanya
Kwa hivyo hizo vitu wacha nimalize, wacha nimalize.
Lakini Paul, wacha nikujulishe hivi. Naam, naam.
Mumeanza vita mapema.
Kwa hivyo hivyo vitu kihisia na kisaikolojia ambavyo nilipitia zikanijulisha kwamba nimeenda kando na sheria za kimaisha, ndio zilinifanya nisimame niseme ilinidhuru na sitaki mwanamke mwingine imdhuru.
Naam. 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 Sawa.
Ndio nilitaka kukujulisha,
Zuia kidogo, kuna simu. Halo.
Halo,
Habari ndugu yangu.
mzuri kabisa.
Unaitwa nani na unapiga kutoka wapi na mchango wako ni upi katika mjadala huu?
Mi naitwa Andriano kutoka Meru.
Naam. Naam.
Ile mada yangu ilikuwa nawaletea ile ya jioni.
Naam.
Halo,
Endelea, tulikuwa tunajadili kuhusiana na ili suala la uaviaji mimba ambalo limekithiri Kenya. Una maoni kuhusiana na suala hilo?
sasa iko namba nilichukua jioni. Halo.
Naam, asante. Naona kidogo
nilikuwa najaribu sio kukosoa, lakini kuchangia mchango wa dadangu hapa kwamba ikiwa mtu ana ile hisia kwamba yeye ameua kwa sababu maisha haiwezi kutolewa, serikali yenyewe yaua kwa sheria.
Naam.
Mtu ukipatikana na hatia kwamba umeiba mali kwa mujibu wa kutumia nguvu kimabavu, umeua mwenzako, utauliwa kwa mujibu wa sheria.
Eh.
Kwa hivyo hii hisia ya kusema kwamba kwa sababu sisi hatuwezi ua, ule uuaji, ile dhana kwamba wewe umeua, uwe ni mwanamume daktari aliyesaidia mwanamke kutoa mimba au binti ambaye amejiamulia kwamba hii mimba siitaki.
Mm. Lakini Mm.
Lakini sisemi kwamba tunapigia debe sababu ya kwenda kutoa mimba kiholela, kwamba unaipata mimba, unapachika mimba, unaitoa mimba. Na hakuna mwanamke, hata ukimuuliza dada yangu hapa leo, hakuna mwanamke ambaye anadhamiria kwamba apate mimba ili aitoe. Hakuna raha ya kufanya kutoa mimba.
Mm.
Kuna kuwepo sababu maalum ambazo wakati huo zinaelezea kutoa mimba. Kuna wakati hapa nikupatie nadharia moja niliyoipata kutoka Kibera. Kuna mwanamke mmoja, yeye mwenyewe mlemavu, akazaa mtoto mlemavu. Mtoto yule akabakwa na mtu hajulikani. Amezaa mtoto wa kizunguzungu kwa sura, lakini hata babake hajulikani, yeye ni bubu, yeye ni nini, mtoto hajifahamu.
Naam. Mm.
Na yeye mwenyewe huyo mtoto ambaye hajifahamu amezaa mtoto mwingine hajifahamu.
Naam.
Kwa hivyo kuna nadharia mbalimbali au sababu ambazo zinaweza kutoa hakiki kwamba ikiwa mimba itolewe, itolewe.
Ambazo
Sio kusema kwamba mtu utoe mimba kiholela kwa sababu ya mapenzi.
Naona tumewacha profesa kwa mjadala kidogo, lakini
Naam, yes.
Lakini nataka kuzungumzia hilo swala amesema kwamba kuna sababu maalum ambazo zinakubalia kuavya mimba.
naam.
Vile nimesema nikianza, hakuna katiba ambayo
Naam.
Inaambia mwanamke kwamba akiavya mimba inamtoanisha na ile kuwa mwanamke, kuwa mama, unajua hata kama ni kubakwa,
Naam.
Kuwa mzazi.
unaona, kuwa mzazi, hata kama ni kubakwa, kuna vile ambavyo huyo mtoto ni mtoto wa ule mbakaji na pia ni mtoto wa ule mama, na kama huyo mama hataki kubeba huyo mtoto hadi amlee, kuna programs ambazo zinasaidia huyo mtoto kupelekwa katika adoption.
Naam, naam. Yaani nilitaka kuuliza kuhusiana na hilo.
Kuna watu wengi ambao wanataka watoto yenye haifai kusubject huyo mtoto to a criminal act kwa sababu ya baba yake mbakaji. Nani hapa ndio criminal, babake ama ni mtoto? Unaona?
Naomba Profesa.
Nafikiri
Alafu wacha niongezee swala nyingine.
Naam. Naam.
Kuavya mimba yenyewe ni very traumatic psychologically na emotionally. Ubakaji pia ni very traumatic. Unaona, mtu akibaka mwanamke tayari huyo mwanamke anaenda through a trauma. Unaona, na inachukua muda mrefu sana kusuluhisha hilo tatizo kisaikolojia na kihisia.
Na matatizo.
Sasa ako ndani ya hiyo matatizo, alafu unampeleka kuavya mimba, unamuongezea trauma katika hisia zake na saikolojia yake.
Naam.
Utakuwa unasaidia huyo mwanamke ama unamharibu kupitia kiwango?
Profesa, unasemaje? Maanake
hiyo ni maono ya dada wetu, lakini kuna maelfu na maelfu ya wanawake wengine wale wametoa mimba kwa sababu wamekuwa na shida fulani, either health, in all its aspects, au zingine kama vile amesema kubakwa.
Naam.
Ni wanawake wachache sana, pengine ni moja ya a few who say they would like kuleta mtoto kutokana na kitendo hicho. Kama wakili alisema, sheria inasema hairuhusiwi, lakini sheria hiyo hiyo, sehemu hiyo hiyo inasema mimba inaweza kutolewa kama madaktari na manurses wamereview cases na wameona iko article 26(4) ya constitution, mimba hiyo inahatarisha maisha, inahatarisha afya, na kama ni emergency, kama ni mambo ya dharura, kuna wakati mwingine
Kuna sababu. Naam. Naam. Kuna dharura.
Dharura.
mimba inaleta hiyo mambo, na kama imeruhusiwa na sheria ingine yoyote, na najua kuna sheria zinaenda through parliament sasa, na zingine zinasema mimba inaweza kutolewa ikiwa hivi au hivi au vile.
Naam. Lakini profesa, kabla profesa, kuna ile swala manake hata hiyo katiba inasema ikiwa daktari anaona kwamba inafaa pengine hiyo mimba iondolewe, lakini tunajua kwamba hawa madaktari wote wana hiyo nia, ule usafi wa nia kwamba atatoa tu wakati inapombidi, ama kuna madaktari wengine, unajua kuna madaktari vile vile wengine ni bandia.
Yes.
Sasa kwa mfano kama mtu anataka kuavya mimba, ajui pengine historia ya huyo daktari na kadhalika, inakuwaje?
Naomba nikukosoe, naomba nikukosoe Paul Nabiswa kwamba ikiwa mtu ni bandia akijiita daktari si daktari
Yes, wakili. Huyo hakuna,
Ndio nakwambia, lakini kuna hivyo visa na tumeona kwenye
kwa mujibu wa sheria. Na kuna visa ambavyo huwa mtu anajifanya yeye ni wakili, anatoa huduma ya wakili lakini si wakili.
na huyo ni criminal.
Huyo mwenyewe ametekeleza makosa ya jinai.
No.
Nafikiria kwamba swala la kisera au policy ni kuuliza kuna uwezekano wa kutoa au kuavya mimba kisheria au la, na ndio nasema kwamba kikatiba, na daktari amezungumza kama wakili kwamba katiba yenyewe yaruhusu, ni ruksa, kwa sababu katiba inazungumza kwa mujibu ya ile inaitwaje ile utashi wa wananchi.
No. Naam. Naam. Naam.
Wananchi wenyewe walipendelea wakasema tuweke hii kwenye katiba ili kwamba watu wanaostahili kuondoa mimba waitoe bila kufanywa najis au kufanywa kwamba ni swala ambalo sio la kisheria.
Naam.